Mke wangu,
Be,
mbona umelala tena hapa? Alafu nimepita nje pale nimekuta nguo bado hujamaliza kufua, imekuwaje?
Najisikia vibaya.
Nimeona nje nguo pale hujamalizia kufua, imekuwaje?
Mimi naumwa, niko kwenye siku zangu.
Siku zako?
Ndio.
Imekuwaje tena? Mbona ghafla?
Baby, vipi? Mbona umerudi mapema?
Ah, kuna bahasha nilisahau hapa, ndio maana nimerudia niende nayo kazini.
Ah,
Yes. Unatakiwa unywe dawa kwanza. Sawa mke wangu?
sawa.
Eh, itakuwa vizuri. Sawa?
Sawa.
Okay, sawa. I love you.
Njoo bwana, toka humo chooni. Sio kwa uoga huo mwenzetu. Njoo bwana, kaishaondoka sasa hivi arudi tena mpaka jioni usiku. Baby, njoo.
Kaondoka kweli?
Ndiyo kaondoka.
Oh, umesema kweli kaondoka?
Ndiyo kaondoka, njoo basi. Njoo basi baby uichape.
Ameondoka kweli?
Ndiyo, njoo basi.
Ah, ngoja kwanza. Hapa sikia. Subiri kwanza, subiri kwanza. Una hakika ameondoka kweli?
Ndiyo baby, I swear to God kaondoka.
Ah, sikiliza, subiri kwanza. Oh, yaani kilichotokea hapa. Hapana, kimetoka kwenye mudi kabisa. Sikiliza. So,
Bwana baby, si mbona unavaa?
ngoja basi kwanza. Tutafanya hata siku nyingine. Siku ya leo sio nzuri kabisa. Kwa sababu huwezi kujua huko alikokwenda, anaweza akarudi tena hapa kama alivyorudi mara ya kwanza.
Hapana baby, usivae.
Ah, tutafanya hata siku nyingine, kwani lazima leo? Maana mpaka nakosea. Tutafanya hata siku nyingine.
Bwana, mimi mwenzako nataka.
Sawa, lakini sio leo.
Bwana baby kaondoka, anakuja usiku.
Sawa, kaondoka, lakini anaweza akarudi. Ah, kwani mwanzo aliniambiaje? Anarudi jioni. Na unaona kilichotokea?
Nikwambia arudi usiku.
Sasa umeona kilichotokea? Sikiliza. Usijali, tutafanya na siku nyingine. Siku ya leo unaona kabisa sio nzuri. Umeelewa? Wewe ni yule ni
Baby kweli kasema anaondoka.
yule ni mume wako, afu sitaki nikuharibie. Sawa. Tutafanya siku nyingine, sio lazima leo. Umeelewa?
Sasa baby unaondokaje hata bila kunikiss?